Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, tunakuinua juu, tunaishusha miungu mingine. Ni uchafu, ni takataka, haifai kuabudiwa, haifai kutukuzwa, maana ni miungu ambayo haina faida, ni uchafu. Sifa zetu hatumpi shetani, sifa zetu hatumpi Lusifa, sifa zetu hatuipi miungu mingine, miungu ya mataifa, ni uchafu kwetu. Tunakupa wewe Mungu unayeishi, tunakupa wewe Bwana wa mabwana, tunakupa wewe Simba wa Yuda, tunakupa wewe mzee wa siku, tunakupa wewe mzee wa hukumu, tunakupa wewe maji ya uzima, tunakupa wewe Bwana. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu wa Israeli. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Bwana, tunakushukuru kwa siku ya leo. Sante kwa kutupa kibali cha kuweza kuona siku ya leo. Sisi ni wakina nani? Wapo wengi waliotamani kufika siku ya leo, lakini si mapenzi yao, bali mapenzi yako yametimia. Ni lazima wamalize muda wao wa kuishi duniani, maana wote ni wasafiri. Tunasafiri, makazi yetu ni mbinguni. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana. Tazama, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Ninakukaribisha sasa. Karibu Bwana uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Bwana ili uweze kushiriki ibada hii takatifu pamoja nasi. Tawala, tumia kinywa changu, tumia mawazo yangu pia. Tawala Bwana, ukaseme na kondoo wako. Roho Mtakatifu nakukaribisha, karibu sasa. Karibu kafundishe kondoo wa Bwana hawa aliowanunua kwa thamani pale Kalvari. Karibu katulishe chakula cha leo. Karibu, tuko tayari sasa. Tupo tayari, maana wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye unayetuongoza. Bwana aliyetupa tuongoze katika safari hii tunaojiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie sasa. Tumia kinywa changu, tumia mawazo yangu, tumia ufahamu wangu. Nenda kaseme na kondoo wa Bwana, nenda kaseme nao sasa. Rishente rebo santa rikarabo sente rishorobo sente rente rebo shanta rapa serebo shonto rikanda rabo shondo rinte rebo shente repa sente rebo shanta ranta rabo shende rikarabo sanda rapa shente rebo sonto rinte rebo shanda rapa serebo shonto rikanda rabo sente. Sema na mioyo yetu, sema na masikio yetu, sema na masikio yetu tuliyaweka tayari kwa ajili ya kumsikia Bwana, tuliyaweka tayari kwa ajili ya kusikia neno la Bwana, tuliyaweka tayari kwa ajili ya kusikia jumbe za Bwana ambazo anazitoa katika madhabahu hii. Tupo tayari. Karibu Roho Mtakatifu sasa, nitumie, nitumie, maana mwili wangu nimeutoa kama hekalu lako. Nitumie sasa kupitia kinywa changu kapate kusema na kondoo wa Bwana, kapate kuwalisha chakula kilicho kitakatifu, ili wazidi kukua kiroho katika nafsi zao, wazidi kujisafisha na kujitakasa na kujiweka tayari kwa ajili ya mavuno ya Bwana. Maana tunajua tuko nyakati za mwisho. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, anataraji kushuka duniani kama mfalme anayekuja kukomboa taifa lake takatifu, anayekuja kunyakua mabibi harusi wake, kwa kuwa muda wao wa kunyakuliwa umekaribia. Shente rebo santa rakanda rabo sente rishondo robo sente reka pasente rebo shonto ranta rabo shente rende rebo sanda rapanda rabo sonto rika shente risondo robobo shente repanta rabo sondo rikanda rabo sente rente rebo shanta rasanda rabo shondo rika pasente rebobo shondo ronto robo shanta rapasanda rabobo shondo rikanda rabo sente rente rebo shanta. Niko tayari sasa, nitumie kama chombo chako. Kaseme na kondoo hawa, kaseme na watoto wako hawa, kaseme na taifa takatifu la Bwana lililo tayari kwa ajili ya kusikia somo la leo.
Sante Mungu wa rehema, nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya yoyote. Ninaharibu michoro yote na ajenda zote za kuzimu. Ninafunga kila uharibifu, ninausambaratisha kila mitego yote iliyotegwa katika ulimwengu wa roho. Bwana, ninaachia amani, uzima na afya ikatawale kwa kila mmoja mmoja. Tunaomba Bwana siku ya leo tukaanze pamoja na wewe na kumaliza pamoja na wewe, ukiwa kama Alfa, lakini vile vile ukiwa kama Omega. Sante Bwana, sante Mungu mwenye nguvu, sante Simba wa Yuda, sante Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu la leo linasema mpe Bwana masikio yako apate tumia. Somo linasema mpe Bwana masikio yako apate tumia. Mpe Bwana masikio yako apate kuyatimia. Kwa nini nasema masikio? Nasema masikio kwa sababu masikio ni mlango. Katika milango ambayo mwanadamu anayo, mlango mmoja ni masikio. Kwa hiyo mpe Bwana mlango wako wa masikio, au mkabidhi Bwana malango yako apate kuyatumia. Lakini leo tunajadili lango hili la sikio. Mpe Bwana masikio yako kama mlango apate kuutumia. Inawezekana mwingine anaweza kajiuliza, sasa sikio na masuala ya mlango vinaingiliana vipi? Lango au mlango ni njia inayopitisha kitu au inayopitisha vitu kutoka ulimwengu wa roho kuja mwilini. Mlango au lango ni njia inayopitisha vitu au kitu toka ulimwengu wa roho kuja mwilini. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Tunatumia sikio. Sikio linapitisha taarifa toka kwa mtu wako wa ndani linakuja kwa mtu wako wa nje. Ndio maana huyu mtu wako wa ndani ndiye wa muhimu sana, ambaye huyu akisikia, huyu akiamua kutenda, anamuhimiza huyu wa nje atende, na ndio maana unayaona yametendeka nje. Lakini pasipo huyu wa ndani kwanza kusikia akafanya reaction, huyu wa nje hawezi kufanya chochote. Ndio maana mtu akichomolewa ndani yake, alafu ndani yake akawa hayupo, ndio unakuta mtu maisha yake ni yale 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 yale, ni kwamba ni kama gari, hata kama nje limesafishwa vizuri, bado jipya vizuri, lakini kama injini ya gari limechomolewa, lile gari halitatembea, litabaki pale pale limepaki, litaonekana asubuhi lipo, litaonekana mchana lipo, litaonekana jioni lipo, na miaka na miaka ipo, mpaka injini yake irudishwe. Ndivyo na mwanadamu, mpaka mtu wake wa ndani arudishwe, ambaye huyu wa ndani amekonektiwa, sikio lake la ndani limekonektiwa na la nje, haya mawili yanafanya kazi pamoja, ndio huyu mtu anasikia. Sasa adui yetu ambaye ni shetani huwa anakimbilia masikio. Ndio maana sasa watu wengi sana masikio yao yamekamatwa. Ndio maana ni lazima ujue ni Mungu yupi anayepitisha taarifa katika masikio yako. Ni nani anayesema na wewe katika masikio yako? Ni Mungu wa mbinguni au ni Mungu wa dunia hii? Kwa sababu katika vitu ambavyo miungu anagombania ni malango, na lango mojawapo anaoligombania sana ni masikio. Ndio maana unakuta mtoto anaweza akawa kiburi sana, akawa jeuri sana, unamsema sana, unamfokea sana, unamfundisha sana, lakini ni kajeuri, akasikii. Swala lake sio la mwilini, ni la rohoni. Masikio yake yamekamatwa. Kwa hiyo ni lazima umfungue masikio yake ndio apate kukusikia. Na ndio maana unaweza ukakuta mzazi akamsema, akamfundisha mtoto wake, akamwelekeza mtoto mpaka akawa sasa mzazi amekata tamaa. Anaenda kwa watumishi wa Mungu, anaambia hebu naomba jaribu kuongea naye, labda wewe, mimi mzazi wake hatuelewani, hanisikii. Sio kwamba hakusikii, maana kama wewe babake mzazi au mamake mzazi uliyemzaa hakusikii, Kwa nini asikusikie wewe aende akamsikie mtu mwingine? Ishu ni kwenda rohoni. Kupitia rohoni utaweza kumfungua, kumzibua masikio yake, kumwondoa yule aliyekamata masikio yake ili amwachie, na masikio yake sasa yapate kufunguka, yapate kuishi na kusikia sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa sababu neno la Mungu linasema, enyi watoto, mheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sasa watoto wanakuwa na viburi ni kwa sababu adui amekaa, ameziba masikio. Mzazi unapoongea na mtoto ni kama kelele, zile sauti hazimfikii mtu wake wa ndani afanye reaction. Ndio maana unakuta mtoto hakusikii, na kama hakusikii, adui huyo huyo aliyemfunga anaenda mbele za Mungu, anamwambia tazama, mama yake amemwambia hiki, hajatii, ameleta ujeuri. Neno lako linasema, enyi watoto mtii baba na mama, watiini wazazi, mpate miaka mingi na heri duniani. Tazama, hajamtii mzazi wake, hati ya mashtaka imeandikwa. Ndio maana watoto wengi sana wako kuzimu kwa makosa ya viburi, ujeuri na makosa mengine. Sasa leo tunaenda kujifunza kwa undani na kwa uzuri zaidi juu ya masikio. Ni Mungu yupi aliyekamata masikio yako? Kwa sababu masikio yako kama hayajakamatwa na Mungu wa mbinguni, basi shetani ameyakamata. Na ndio maana inabidi tuwe makini sana na taarifa tunazozisikia, tuwe makini sana na jumbe tunazozisikia, tuwe makini sana na mafundisho tunayoyasikia, hasa katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu tuliambiwa manabii wa uongo wataibuka wengi sana, mafundisho ya uongo yataibuka mengi sana, mafundisho ya mwilini yasiyo na Roho Mtakatifu yaliyo madhaifu yataibuka mengi sana, lakini lengo ni kuziba masikio ya watoto wa Mungu, kuziba masikio ya wanadamu ili wasisikie jumbe za kweli, ili wasisikie mahubiri ya kweli, ili wasisikie sauti ya Bwana wao. Kwa sababu embo fikiria, tundu ukiwa tu unatupa kila kitu, unaruhusu kiingie kila kitu, itafika wakati lile tundu litaziba. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Masikio yako ukiwa unasikia kila kitu, ni kama mtu mahubiri kila siku, mhubiri yoyote ilimradi tu yupo mtandaoni, unamsikia huyu, unamsikia huyu, unamsikia huyu, unamsikia huyu, itafika wakati utaleta vita katika malango yako, na mwisho wa siku lango lako litaziba. Sasa kama lango lako litaziba, utashindwa kusikia sauti ya Mungu tena. Na Mungu atakuwa anasema na wewe, mwanangu, kesho kuna hatari, mwanangu, kesho kuna uharibifu, mwanangu, kesho kuna baya hili, kaa standby. Wewe ndo kwanza huna taarifa yoyote, na lile baya litakupata. Na ndio maana tunaambiwa nilisema na nyinyi lakini hamkusikia, kwa sababu masikio yenu yamezibwa au mmemkabidhi adui. Sasa tunaambiwa mpe Bwana masikio yako apate kutumia. Sikio ni moja ya njia au lango inayopitisha vitu au kitu kutoka katika ulimwengu wa roho kuja mwilini. Tukijaribu kuona, tunaona Eva alimpa shetani sikio lake. Eva alimpa shetani sikio lake au masikio yake. Shetani akamdanganya. Shetani alipoongea naye akamwambia eti Eva alikabidhi masikio yake kusikia huyu nyoka anasema nini. Na alipomkabidhi masikio yake, tunaona yule nyoka au adui akamkosesha ufalme wa mbinguni. Ndivyo ilivyo wanadamu kwa sasa, masikio yao wamempa adui kwa kusikia mafundisho ya uongo, kwa kufuata tamaa za dunia na kuelekea njia iliyopana na si njia iliyo nyembamba tena. Na mwisho wa siku parapanda itapigwa, wapo watakaobaki, kwa sababu masikio yao walimkabidhi shetani, hawakumkabidhi Mungu. Hiki ni kipindi cha mwisho, tunaambiwa Yesu anarudi. Tuwe makini sana na tunachokisikia, tuwe makini sana na mafundisho yenye uzima wa milele na mafundisho yasiyo na uzima wa milele, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa ni heri uchague, kama ni nyeupe kuwa nyeupe tupu, kama ni nyeusi kuwa nyeusi tupu. Nikimaanisha nyeupe umechagua ufalme wa mbinguni, nyeusi umechagua ufalme wa shetani. Lakini huwezi ukawa mguu mmoja unapenda vya shetani na mguu mwingine unapenda vya Mungu, utakuwa wavuguvugu. Maana tunaambiwa yule wavuguvugu atamtapika. Sasa tukija kusoma kitabu kitakatifu Ufunuo wa Yohana Kitabu kitakatifu Ufunuo wa Yohana 3:20 mpaka 21 unasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Bwana anasema ninabisha hodi. Yeye ni mpole, sio Mungu anayetumia nguvu na mabavu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo, anawapenda sana wanadamu. Na ndio maana atumii nguvu, atumii mabavu, atumii hasira. Anakuja kwa upendo, anakuja kwa upole, anatumia unyenyekevu. Anasema na sisi kama watoto wake kwa upole. Anasema na sisi kama watoto wake kwa kujinyenyekeza, kwa sababu ndio matunda ambayo Roho Mtakatifu anayotupatia wanadamu, kujinyenyekeza, kujishusha. Kwa hiyo tunaambiwa anabisha hodi, yupo mlangoni, anabisha hodi. Ni kama mlango umeufunga, alafu unasikia mtu nje anabisha hodi. Huwa tunafanyeje? Unaenda unafungua. Lakini wengine kabla ya kufungua huwa tunauliza nani? Akitaja jina, kama unamjua jina, unafahamu sauti yake, nini kinafuata, unafungua mlango. Ndivyo Bwana yupo mlangoni, anabisha hodi, anasema Ana, nifungulie mlango. John, nifungulie mlango. Anasema nifungulie mlango. Lakini tunaisikia sauti yake, lakini kwa kuwa tunapenda ya dunia, kwa kuwa tunapenda mafundisho ambayo si ya Bwana Yesu, basi tumekuwa ni wepesi kupenda na kufuata vile vya dunia, tunaipuuzia sauti yake. Yesu anasema niko malangoni, ninarudi, ninabisha hodi. Mimi sio Mungu wa kulazimisha, mimi ni mpole. Ninabisha hodi, atakayenifungulia nitaingia, nitakaa naye, nitakula naye, nitaishi naye, na huyu ataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini tukija kuangalia adui, yeye abishi hodi, shetani abishi hodi. Ndio maana unaweza ukawa na gari, shetani ukampakiza kwenye gari, kakaa kiti cha pembeni, lakini haipiti hata dakika. Badala ya kukaa kwenye kiti cha pembeni, atakutoa wewe, yeye ndo atakaa kama dereva, ataendesha. Ndivyo alivyo. Lakini Bwana yetu ni mzuri, ni mpole, ni mnyenyekevu, ana upendo, anabisha hodi. Usipomfungulia basi anaenda kwa mtu mwingine. Lakini shetani yeye abishi hodi, ni anavamia tu. Angalia mfano kama majini, angalia mapepo yakiwa yanawaingia watu, huwa yanawaomba, naomba nitumie mwili wako. Hapana. Lakini kwa Bwana ni mpaka umkiri Yesu, tena umekiri kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Umemkubali Yesu, ndiyo Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Kwa kuwa umemkubali, kwa kuwa umempokea, kwa kuwa umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo tunaambiwa mpe Bwana kipindi hiki cha mwisho. Tunaambiwa adui anatumia sauti nyingi sana. Ndio maana tunaambiwa wengine watakuja watajifanya kama na wenyewe ni watu wa nuru, lakini ndani ni mbwa mwitu waliokuwa na roho za kulalua na kuangamiza. Hiki ni kipindi cha mwisho, Yesu anarudi. Ni lazima kama mwanadamu uchague ni sauti ipi unataka kuisikiliza. Kwa sababu mfano kama mitandao unakuta iko mingi, si kila mitandao Yesu yupo. Unakuta mitandao mingine kama unatoka unasikia mitandao iliyobeba uzima wa milele, unapoenda unasikia mfano mitandao mingine ambayo haina uzima wa milele. Ni unajichafua, unajitia unajisi, unaziba masikio yako na ile sauti ya Mungu uliyokuwa unaisikia inaondoka. Na ndio maana angalia watu wanaokuwa wanachanganya changanya mafundisho. Mara amesikia huyu, amesikia huyu, ameenda mitandaoni, amekuta ili mradi kila mtu anayesema ametumwa na ni mtumishi wa Mungu, kila mtu unafika unafungua, mjaribu kufungua kama 4 mpaka 5, alafu angalia kwa wiki reaction yake ikoje. Kama ulikuwa muombaji, uwezo wa kuomba unashuka. Kama ulikuwa unasikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana huisikii tena. Kwa nini? Ni kwa sababu masikio yako adui ameshayakamata. Ndio maana inabidi tuwe makini sana, hasa na nyakati hizi za mwisho. Katika vitu tunavyotakiwa tuvitunze sana ni masikio. Tusipoteze mawasiliano, kwa sababu masikio ni mawasiliano.
kati yetu na Mungu, kwa sababu Mungu anasema na sisi kupitia masikio yetu. Kupitia masikio tunamsikia Mungu, tunamfuata na tunafuata sheria zake na utaratibu wake. Kwa hiyo tunaona hapa tukija kusoma kitabu kitakatifu Isaya 21 mpaka 23 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba na sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa, atazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema haya, toka hapa, naye atatoa mvua juu ya mbegu zako, upate kuipanda nchi hii, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itasitawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Ni pale tu tutakapoisikia sauti yake na kuifuata njia aliyotuambia kwamba njia ni hii. Maana hiki ni kipindi cha mwisho, manabii wa uongo ni wengi, watumishi wanaojiita wa Mungu pia ni wengi, lakini tunaambiwa siku ya unyakuo ndio siku ambayo watu watajua ni nani alikuwa na Mungu kweli na ni nani hakuwa na Mungu kweli, kwa sababu wale walio wa Bwana watajulikana na wale wasio wa Bwana watajulikana pia. Ndio maana Bwana huwa anasema, nitatuma malaika zangu watawatenga wale walio wangu na wale wasio wangu. Na hii siku iko karibu sana. Ndio maana tunaambiwa tutunze sana masikio yetu. Sasa unaweza ukasema, nitasikieje kwamba Mungu anasema na mimi? Nitasikieje kwamba Mungu anasema na mimi? Au je, Mungu atasema na mimi sasa kwa njia ipi? Sawa, masikio ninao, sijawahi kumsikia hata Mungu akisema na mimi. Sasa najueje kama Mungu amesema na mimi? Mungu anasema na wewe kupitia ndoto. Ndio maana anasema, mlipolala nilikuja nilisema nanyi. Kupitia ndoto, unachoota, unapopewa taarifa, unapopewa warning, unapopewa tahadhari, ni Mungu amesema na wewe. Mwingine kuna tahadhari unapewa, kuna ajali itatokea. Unapofanya maombi unaiharibu ile ajali, ni kwamba Mungu alisema na wewe na mtu wako yule wa ndani, kwa sababu yule wa ndani huwa halali 24 hours yuko macho. Kwa hiyo unapolala huyu wa nje ni amepumzika tu, huyu amefumba macho, lakini yule wa ndani yupo macho. Ndio maana yule wa ndani anaweza akatembea, ndio maana unajiona huko sehemu ni ametembea, ni yule wa ndani. Na baada ya kumaliza kutembea anarudigi, anaingia tena ndani, anaendelea kupumzika, lakini amerudi ndani. Ni kawaida kabisa. Kwa hiyo unakuta kupitia ndoto Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa malango ya ndoto tuyaombee sana, kuhakikisha kwamba yapo salama muda wote, na vile vile kuyaombea kwamba yasisikie sauti za adui, yasikie tu sauti ya Bwana. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu akakwambia na kutoa hapa na kupeleka labda kwa makanisa ya mpinga Kristo, makanisa ambayo Bwana hayupo. Kwa hiyo unakuwa ni sauti umeisikia. Labda mtu amekushauri, kwa sababu hata kupitia ushauri ni sauti, ni sauti unakuwa umeisikia kupitia sikio lako. Unaweza hii sauti ukaifuata au unaweza hii sauti usiifuate, na pale utakapoifuata kama ni sauti mbaya ya adui basi utaangamia, lakini kama sauti ni ya Mungu basi utakuwa hujaangamia. Sasa tunaweza kuona Mungu anasema na watu kupitia ndoto. Tunasikia sauti ya Mungu kupitia ndoto. Tunasikia sauti ya Mungu kupitia maono ya picha. Ni maono ya picha tunayaona, lakini katika ulimwengu wa roho yale maono yanajitafsiri yakiwa yamebeba nguvu ya sauti. Ndio maana unakuta umeona pale ua, lakini hili ua umejuaje kama ua? Ni kwa sababu sauti imekwambia hili ni ua, huyu ni mnyama. Unaona maono kama video yanapita, lakini ni kama video ya picha, lakini unakuta kuna maelekezo kwamba mtu anatembea, anafanya hivi. Ni sauti katika ulimwengu wa roho unaisikia. Na ndio maana tunapofanyia kazi maono tunakuwa tumefanyia kazi kwa sababu tumeisikia sauti. Kwa vile vile sauti tunaweza tukaisikia kupitia neno lake. Unaposoma neno la Mungu, Unaweza kukuta mstari umekugusa, unahisi nywele zinakusisimka, unahisi kabisa huu mstari Mungu amesema na wewe, amesema na wewe, ni sauti mtu wako wa ndani amesikia. Sasa huyu wa nje anaambiwa kwamba hapa ni Mungu amesema na wewe, fanyia kazi. Lakini vile vile tunasikia sauti ya Mungu kupitia mahubiri ya Mungu, kupitia watumishi wake Mungu aliyowachagua na aliyowasimamisha, si wote. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu na Mungu anapokuwa amempaka mafuta mtu huyu na amemsimamisha mtu huyu kwa ajili ya kulisha kondoo wake, Mungu anatumia kinywa chake. Ndio maana tunaambiwa msiwaseme watumishi wangu, kwa sababu Mungu huwa anawatumia sana kama kinywa chake hapa duniani. Sasa kama anawatumia kama kinywa chake, alafu wewe unapomsema ni kwamba umemsema Mungu aliyemtuma. Ndio maana ile adhabu ni unashtakiwa kwamba msiwaseme watumishi wangu. Kwa hiyo unakuta mtumishi wa Mungu anaweza akaleta ujumbe au akaleta mafundisho au akaleta somo, ukakuta yani somo la leo umenigusa sana, yani umeniongelea mimi. Sio amekuongelea, ni Mungu alikuwa anasema na wewe. Kwa sababu ni mara ngapi humu ndani nikiwa natoa masomo, wengi mnanitumia message, mtumishi, somo la leo ni kama umeniongelea mimi, mtumishi, somo la leo limeniponya, mtumishi, somo la leo nilikuwa na kichomi hapa kimeniachia. Ni Mungu alikuwa anasema na wewe. Mimi natumika tu kama daraja, natumika tu kama kinywa chake, lakini kupitia sauti yangu Mungu anasema na wewe. Sasa ndio maana tunaambiwa tutunze sana masikio yetu. Wanadamu sasa hivi asilimia kubwa, kwa sababu ya kutangatanga, kwa sababu ya kurandaranda, kwa sababu ya kulukaluka kama popcorn, wanahamahama mara huku mara huku mara huku, wanashindwa kusikia sauti ya Mungu wa kweli, na mwisho wa siku wengi wanaangamia, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Yesu anarudi. Ndio maana tunaambiwa siku zote, kama Roho Mtakatifu hauna ndani yako, basi jitahidi sana kuongozwa na amani ya Bwana. Amani ya Bwana unapoona haipo ndani yako, na kuna maamuzi unatakiwa ufanye, kuna sauti umeisikia lakini amani haipo, tambua ni adui huyo. Yesu siku zote anapokuja, hata anapoongea na wewe, kitu cha kwanza anachokupa ni amani, ili ujue kwamba unayeongea naye ni mfalme wa amani. Na ndio maana unakuta wengi mliofungwa, mtu unamwombea alikuwa hana hata amani, alikuwa na hofu, alikuwa na mashaka, alikuwa anaumwa muda wote anajishuku, lakini baada ya kumwombea anakuta amepokea uponyaji, anajikuta amepokea furaha ya ajabu, amepokea amani na utulivu. Ni Mungu ameingia ndani yako, amekupa amani. Hiki ni kipindi cha mwisho, tunaambiwa masikio yetu tuyatunze sana. Si kila sauti tunayoisikia Bwana anasema nasi. Si kila sauti tunazozisikia Bwana anasema na wewe. Si kila sauti unayoisikia imetoka kwa Mungu. Ndio maana tunaambiwa ongozeni sana na Roho Mtakatifu awasaidie, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia kujua sauti ya adui. Roho Mtakatifu atakusaidia kujua sauti ya Bwana. Lakini pamoja na kukusaidia, ataambatanisha na amani ndani yako, kwa sababu muda umebaki mchache, Yesu anarudi. Yesu anapenda masikio yetu, anasema nipeni masikio yenu. Angalia kupitia Eva, adui alikamata masikio yake. Alifanya kosa baya sana, na ili kosa linatesa mpaka wengine ambao hawakushiriki hii dhambi. Kwa ajili ya mtu mmoja tunaambiwa dhambi ilikuja duniani. Lakini kwa ajili ya mwanadamu mmoja pia, akiwa kama mwanadamu amevaa umbo na mwili kama mwanadamu, tunaambiwa dhambi iliondolewa duniani, ilifutwa kwa damu yake, na huyu ndiye Yesu Kristo. Ndiye tunayepaswa tumkabidhi masikio yetu. Yesu anakuja kwa upole. Yesu anakuja kwa unyenyekevu, anakuja kwa upendo, anasema na sisi. Lakini tumekuwa tukipenda sauti ambazo si za kwake, na mwisho wa siku tunaambiwa yupo malangoni, anarudi kama mfalme kunyakua kanisa lake. Anarudi kama mfalme kuja kunyakua kondoo wake.
Yesu anatupenda na ndio maana unasikia sauti hii. Yesu anatupenda ndio maana katika wachache waliochaguliwa kusikia sauti hii na wewe umekuwa mmojawapo. Tunza sana masikio yako. Yahifadhi sana masikio yako, ukiyaruhusu ni Bwana tu ayatumie. Na ndio maana hatupaswi hata kusikia sikia vitu vingi, mara huku mara huku, mara huyu kahubiri hiki, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Masikio yetu, pale unapoona amani ya Bwana ipo, mkabidhi Bwana masikio yako. Ndio eneo ambalo Mungu amekuchagua umsikie, aseme na wewe. Ndio eneo ambalo Mungu amekuchagua, kama ni unyakuo utokee hapo, kwa sababu wapo wengine watalandalanda, watasikia sauti nyingi, na mwisho wa siku parapanda itapigwa, bado wako njiani wanamtafuta Yesu wa kweli. Yesu anarudi. Baba, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu. Bwana Yesu, naachia damu yako ipite katika masikio yao Bwana. Ninamwondolea uhalali adui aliyekamata masikio yao. Baba, ninayafungua, nafungua masikio yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ukiziwi ulio katika masikio, nimepewa mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu kama taifa takatifu. Baba, ninaachia damu yako ipite katika masikio ya mama huyu, masikio ya mtoto huyu, masikio ya binti huyu, masikio ya kijana huyu, baba na huyu babu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayetupenda na ndio maana umesema nasi, kwa kuwa unahitaji masikio yetu useme na watoto wako. Nang'oa kila mapando yaliyopandwa na adui waliposikia mafundisho mageni, waliposikia mafundisho ya manabii wa uongo, waliposikia mafundisho yasiyotoka kwako Bwana, wakayanajisi masikio yao, adui akapata kuyakamata, na sasa wanasikia sauti iliyo ngeni. Bwana, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu, kama ilivyoandikwa Bwana, kondoo wako watasikia sauti ya mchungaji wako, hawatasikia sauti ngeni tena. Baba, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu, ninang'oa kila mapando katika masikio ya watu hawa. Ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narudisha masikio haya tena, namrudishia Bwana. Bwana, ninakurudishia masikio haya, watoto wako wakakusikie tena, watoto wako wakasikie neno lako, watoto wako wakakutii, watoto wako wakafuate njia ile iliyo nyembamba, iliyo sahihi, ili Bwana unaposhuka watoto wako hawa na yule na wale na huyu akapate kunyakuliwa. Nanyunyiza damu yako iliyomwagika pale Kalvari ikiwa kama moto ulao, ipite katika masikio yao, ikayeyushe na kuzibua kila ukiziwi ndani yao. Na wafungua watoto wao pia, na ng'oa roho za hasira, roho za viburi, roho za kutokusikia wazazi. Nafuta hati zote za mashtaka Bwana, za kusikia sauti za adui, na hasa watoto kutokuwatii wazazi wao. Bwana, ninafuta hizo hati za mashtaka na chana chana na choma moto na kutupa kuzimu katika jina la Yesu. Ninawafungua watoto hawa sasa. Natamka uhuru, wakapate kuwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafungua sasa. Baba, ninawafungua sasa. Naachia damu yako isafishe. Damu yako isafishe hii nira katika sikio, ninaivunja na kuiharibu kwa damu ya Yesu na kuiseta kuzimu. Nawavisha nira yako ambayo ni nyepesi na laini Bwana. Nawarudisha sasa wapate kusikia sauti yako tu. Nafunga masikio yao wasisikie sauti za adui na kupelekwa katika njia iliyopana ambayo mwisho wake ni mautini. Maana Bwana, kuzimu haukutengeneza kwa ajili ya wanadamu, ule moto haukutengeneza kwa ajili ya wanadamu, bali kwa ajili ya Shetani. Baba, nimewaleta tena mikononi mwako Bwana Yesu. Ninawaosha mavazi yao kwa damu yako. Wote ambao Baba kupitia sauti hizo zikazima nuru yao ndani, zikazima taa yao ndani, wanashindwa kuomba, wanashindwa kusoma neno, kwa kuwa adui amepanda magugu. Nang'oa magugu yote, na choma moto na kuseta kuzimu. Naamsha na kuwasha taa yao tena Baba, narudisha nguvu ya kuomba, nguvu ya kusoma neno. Amka, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pate kusoma neno, pate kusikia tena sauti ya Bwana ambayo adui alikuwa ameizima. Upate kuomba tena sawasawa na vile Bwana anavyotaka uombe. Maana anasema ombeni hata sasa hamjaomba, ombeni bila kukoma. Sante Mungu wa rehema, Sante Baba, sante, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.